Mahakama ya Upeo imebadilisha hukumu ya mahakama ya rufaa kuhusu sheria ya fedha ya mwaka 2023 kuwa kinyume na katiba, hivyo basi kutoa njia kwa serikali kutumia sheria hiyo kwa muda wa kukusanya kodi.
I, Dorcas Agik Odhong Oduor.
Dorcas Oduor ameandikisha historia kwa kuwa mwanamke wa kwanza kuwa mwanasheria mkuu, huku Beatrice Askul akiapishwa kuwa waziri wa masuala ya maendeleo ya Jumuiya ya Afrika na masuala ya maendeleo ya kanda. Na shirika la kutetea haki za wafanyikazi nchini linamtaka waziri wa leba Dr. Alfred Mutua kutatua utata unaozingira utendakazi wa kaimu msajili wa miungano ya wafanyikazi.
We call upon the Public Service Commission to invoke Section 234 and take the appropriate action to ensure this rogue public officer, Mathenge, is dealt with accordingly and removed from office.
Na huku ulimwengu ukiadhimisha siku ya ubinadamu duniani, mashirika mbalimbali yasiyo ya serikali yamejitokeza na kuomba Wakenya kuwa mstari wa mbele kuwasaidia wenzao walio maeneo yaliyoathirika na pia wale walio na matatizo tofauti katika kaunti ya Baringo.
This day is just to remember the many Kenyans who play a key role in delivering the much needed humanitarian assistance.
Na hatimaye zaidi ya familia 1,000 kutoka kwa vijiji viwili katika eneo bunge la Malindi watanufaika na stima kwa mara ya kwanza tangu Kenya ipate uhuru kupitia kwa mradi wa Last Mile utakaotekelezwa na serikali.
Waweze kuleta transformer ambazo zitakuwa ziko na capacity kubwa zaidi na ziweze kubeba watu wengi zaidi.
Na wakazi wa eneo la Tekesi, Rombo, Kajiado Kusini wana sababu ya kutabasamu, na hii ni baada ya shirika moja kufadhili masomo ya wanafunzi wao wapatao 360.
I am a part of the IDEA Foundation in the United States, a small nonprofit. We've been partnering with Pillars of Maasai Development for 20 years now, and it's wonderful to see our collaboration continue.
Catherine Imuraget, KTN News.